Huyu mjane alimwendea yule dhalimu, kadhi dhalimu, kwa sababu alikuwa anamfahamu ya kwamba yule kadhi dhalimu ni jaji. Alikuwa anajua kwamba huyu ndiye kazi yake. Anajua huyu ndiye atakayenipa hatima yangu. Ndio maana hakuacha kumsumbua. Tunapoenda kwa Mungu, tuende tukijua kwamba Mungu ndiye anayetujibu maombi yetu. Tukiwa na imani ya kwamba tutapokea kutoka kwake, kwa sababu hakuna mwingine, ni yeye peke yake ndiye anaweza kutupatia hatima zetu. Kama huyu mjane alivyoenda kwa yule jaji akiamini kwamba hakimu huyu ndiye anayeweza kuleta hatima yangu. Manake asingekuwa na taarifa za yule hakimu asingemwendea. Lakini kwa sababu alikuwa na taarifa za yule hakimu, aliweza kumwendea na alipata hatima yake. Ndivyo hata sisi leo, kwa sababu tunayo taarifa sahihi ya Mungu wetu tunayemwabudu, na hajawahi kutuacha, na matendo yake tunayaona kila siku. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maombi, twende tukiamini ya kwamba atajibu maombi yetu.